Karibu sana. Habari zenu ya asubuhi kwa wale ambao mnasalimiana, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka nichukue fursa hii niwasalimie tena chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Hamjambo. Karibu sana katika channel yangu hii ya Daktari Wilson Swahili Channel. Majina yangu ni Daktari Wilson Tayo. Na wasalimu nyote kutoka salamu za moyo chini ya mamlaka ya jina kuu la Yesu. Nawakaribisha katika video hii ili niweze kusema na nyinyi mawili matatu yanaweza kuwa faida, yanaweza kuwa msaada kwa mtu yule atakayesikia. Sasa kwanza ninaanza na ujumbe wa kuweza kuwakaribisha nyote wale ambao mnakaa maeneo za Nairobi pamoja na vitongoji vyake na maeneo za Nakuru, Eldoret, hata hapo Nyanza, pale wale watu wako pale Western na hawa watu wako Central, Rift Valley na Eastern wote na North. Nataka niwakaribishe katika mkutano ambao utakuwa hapo Mang Hotel, na utakuwa ni mkutano ulio free, hautahitaji kulipia. Ni ibada ambayo inaenda kugeuza maisha yako. Sasa utaingia hapo karibu na kanisa la Bishop Margaret Wanjiru, iko hapo post karibu na hiyo basi ya station ya mabasi ya kitambo. Hapo ndipo nitakapokuwa kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10. Nitakuwa hapo Mang Hotel. Kazi yenye nitakuwa nikifanya pale ni kujibu watu maswali, kupeana suluhisho na mwelekeo. Nitakuwa pale kwa siku 4 na ninawakaribisha nyote ambao mna matatizo ya kila aina, wala ambao mna watu ambao ni mawazimu. Na nimesema kama una watu wa mawazimu na hawa watu hawakuanguka na magari, kwa lugha nyingine ya Kizungu ni kwamba these are not medical cases, they are spiritual cases. Kama ni mental problems ambayo ni development yake ni ya spiritual cases, basi unaweza ukaleta picha ya huyo mtu, ukaleta mavazi ya huyo mtu, nitakusaidia hekima vile unaweza kutatua hiyo na ikawa imetatuliwa kabisa. Wale mna watu ambao wamepooza, kama kuna watu wamepooza, unaweza kuchukua nguo yake ukaniletea, kwa sababu hawa watu ninataja ni vigumu kuwabeba, kuwaleta katika mkutano. Sasa unaleta hizo vitu ambavyo wao wanavalia. Alafu matatizo ya kiroho ya maboma, matatizo ya watu kutoelewana, matatizo ya ndoa, matatizo ya kijamii, matatizo ya mashamba, makesi, magumu ya maisha, kutafuta kazi na kukosa, kibiashara haziendi. Wewe una matatizo ya kila aina tu, ya magonjwa, ya kifedha. Mambo haya yote imekufikia kana kwamba ni magumu. Ni kanisani kweli unaenda, unaabudu Mungu wa kweli, unatoa sadaka zako na zaka zako, unamwabudu Mungu wa kweli. Hata wengine mmesimama na wahubiri, mmetoa ibada, mmesimama na wao, mmechangia, lakini bado mambo hayajakusalimia vile unavyotaka. Naweza nikawa na jibu lako, naweza nikawa na mwelekeo utakao kusaidia. Yuko Mungu ambaye ametuma watu katika viwango mbalimbali na katika neema tofauti ili kuja kusaidia wengine. Mungu anajua watu huamini watu, na ndiyo maana akaweka vipawa kwa watu ili waweze kutumika. Mimi kama mtume nimetuma kuja kusaidia maisha yangu na maisha yako. Nimepata karama hii ni kusaidia wewe na unisaidie mimi. Tusaidiane katika maeneo ambao unajua na mimi sijui, na kula ambapo mimi najua na wewe hujui, basi na mimi pia niwe msaada. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza mstari wa 4, maandiko inasema Roho ni yule yule atoae karama mbalimbali, na Bwana ni yule yule atoae huduma mbalimbali ama tofauti tofauti, na utendaji kazi ni wa tofauti tofauti, lakini Mungu ni yeye atendaye kazi kwa wote. Sasa habari za kuona kwamba na kufundisha mambo mengine ambao hayaambatani kabisa na watu wengine vile wanafundisha, Isikutie shaka kwamba labda ni mtume, hawa ndio wale manabii wa uongo. Kuna watu wanasema mambo mengi, lakini kila ambacho unajua, kila ambacho haujui utakiita majina ambayo haujui, na kila ambacho huelewi utakitoa makosa. Lakini Mungu akikuelimisha utajuta na kuanza kutubu. Sasa nataka niwakaribishe pale, muje msikie. Muje msikie. Kusikia ni bure, hata hiyo semina ni bure, watu hawalipii. Wewe kuja tu na kalamu yako, na kama una Biblia pia unaweza beba, kama unaamini Mungu na Biblia na kalamu yako, na uje na kitabu, basi utafuatilia ile vitu yote utasikia. Alafu ukishafuatilia, nenda keti chini, ujihoji we moyo wako, na Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kuelewa kwamba haya mambo huyu nabii wa Mungu anasema yanaweza kuwa yana ukweli fulani, ufahamu fulani ndani ambao unaweza kuleta mabadiliko maishani mwako. Usijiunge na wale watu wanatoa makosa bila kujua. Kuna watu wanafikiria kwamba vile wanavyoongea ndio wanajua, lakini wako wengine wamejaliwa kujua sehemu hiyo kuliko wengine. Sasa tusikimbilie kutoa makosa. Tuwe wakati watu wa kutulia na kusikiza kwanza. Watu wengi wameni approach wanafikiria ni mganga, kwa sababu wanaona kulingana na vile mafundisho yangu inaenda, wao kulingana na vitu kama hiyo wamevisikia kwa waganga peke yake, lakini hawajui kwamba waganga ni wawakilishi wa maadui wale maganga wa kienyeji, wale wanatumika na nguvu za giza, ni wawakilishi wa miungu na wale adui ambaye ni shetani. Lakini huyo alikuwepo kwa Mungu na imitation zote aliziona, ana imitate vitu vyote ambavyo aliviona kule. Yale mafundisho ambao hawa mapepo walianguka wakawekwa minyororo hawa wakati wa Enoch, hao mafundisho ambao walileta duniani waliyatoa wapi? Walianza kufundisha wanadamu mambo mengi ya uchawi na nini na nini, walitoa wapi? Walitoa kule. Kule ndio ulikuwa na originality, wanaonanga lakini wanakuja wanabadilisha. Sasa wewe usisumbuke na vitu kama hiyo. Tafuta kujua kwamba matatizo yako yanasuluhisha na uwezo wa Mungu kimapenzi ya Mungu, sawa sawa na vile neno la Mungu lilivyo wazi katika maandiko na kulingana na ufahamu ambao Mungu ameupeana kwa kila moja na karama katika kila maisha moja. Karibu pale, semina ni bure, unakaribishwa. Kwa hii video nimetaka kufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni yako ya kiroho. Sabuni siko za kila aina za kiroho. Ukisikia sabuni ya kiroho usifikirie ni moja. Kuna sabuni ya kiroho inayohusu na masuala ya mapenzi. Kuna sabuni ya kiroho ambayo inahusu masuala ya kibiashara. Kuna sabuni ya kiroho ambayo inaweza kusubika na mambo ya ulinzi. Kuna sabuni ya kiroho ambayo inashughulika na mambo ya kuondoa uchafu na nguvu za giza katika mwili wako. Sasa ziko sabuni za kila aina. Kuna zile za kuvunja laana, laana kadhaa katika maisha ya mtu. Basi unategemea ni sabuni aina gani yenye unataka kutumia. Jambo la pili, inategemea unataka kutatua jambo gani ndio uweze kujua unatengeneza sabuni aina gani. Hiyo sabuni ya kiroho utakayoitengeneza itategemea na kila ambacho unataka kutatua. Kila ambacho unataka kutatua na hiyo sabuni ndio kitakusaidia kujua utengeneze hiyo sabuni na vifaa vya aina gani. Kwa sababu vifaa viko vya kila aina. Unaweza ukatumia vifaa ambavyo havihusiki na havina uwezo kabisa kutatua hiyo shida. So lazima uelewe kwamba ukitaka kuoga hautumii chumvi tu kuoga. Ukitaka kuoga kutoa uchafu kwa mwili, unatumia sabuni za kienyeji za kawaida ambazo zimetengenezwa kutoa uchafu kwa mwili. Lakini ukitaka kudina masuala fulani ya kiroho, unaweza kuongeza chumvi ndani. Unaona chumvi ina uwezo fulani katika maisha ya mtu unapoiogea. Ina uwezo kubwa sana. Sasa sabuni hii itahitaji vifaa. Hii yenye nataka kukuambia ni ya kuhusiana mambo ya kuondoa nuksi, kuondoa visirani, kuondoa mikosi, kuondoa bahati mbaya, kusababisha uweze kuwa mtu na kubalika, uweze kuvutia, uweze kubalika. Hata wewe ukiketi mahali watu wanasema fulani huyo, na wewe useme fulani, tuambie na wewe unasemaje. Watu wanataka pia idea yako. Sasa kila ambacho utafanya ni nini?
Utatafuta kitu ya kwanza, chumvi ya kiroho. Chumvi ya kiroho, yani ile sabu, hiyo chumvi ambayo tunaita kwa kizungu sea salt. Tafuta hiyo sea salt, hii mawe mama kubwa kubwa mengi haya. Jambo la pili lenye uwe nayo ni vitu tu ambavyo utaweza pata. Ni matawi yanayokaribiana ambao kwa kizungu siwezi, kwa Kiswahili siwezi jua, lakini kuna tawi linaitwa tawi la miujiza. Sasa hilo tawi la miujiza, mimi najua katika maisha ya watu wengi hapa si rahisi nyinyi kulipata. Kuna tawi kunaita miracle leaves. Sasa ili tawi, kuna tawi inayokaribiana hilo ambalo nitakuonyesha baadaye. Sasa hilo tawi unatafuta matatu au saba. Jambo la tatu unatafuta kwa kizungu inaitwa honey. Kiswahili inaitwaje? Honey, honey, honey. Wala ambao mnanisikiza, asali. Unasikia? Asali ndio unatafuta, na utafuta asali ambayo haijachanganywa. Mimi sijui kwa nini watu wengi wanachanganya asali. Kwa nini usiuze tu asali ambayo haijachanganywa? Uchukue tu asali kama vile umetabika kuitafuta, uiweke tu bei ambayo unataka, lakini uiuze ikiwa original, kwa sababu kuna watu wengine kama sisi inatusaidia kwa masuala ya kiroho, na ukichanganya haiwezi kutusaidia. Sasa nitakuwa nikinunua nikifikiria nanunua asali ya kunisaidia, kumbe imeshachanganywa vitu vingine. Tafuta asali ambayo haijachanganywa, tafuta asali ambayo ni original, yani ile kabisa haijawekwa chochote. Itakusaidia. Utahitaji asali, alafu utahitaji kitu kingine ambayo utahitaji ni maji ya kiroho. Maji ya kiroho yako ya kila aina, yako Loreto, maji ya kiroho Florida, maji ya kiroho. Kuna maji ya kiroho ambayo ni ya coconut, ya nazi. Sasa nazi ya nazi itakuwa rahisi kupata. Kwa hivyo maji ya kiroho, tafuta maji kama ya nazi uweze kuitengeneza. Unanielewa? Sasa hizo ndio bidhaa ambavyo utatumia kuchanganya. Sasa utachanganya hizo bidhaa, utachanganya hizo bidhaa. Sasa kitu kingine ambacho utanunua ni sabuni ya kawaida tu. Unaweza nunua sabuni ya mti, alafu ukaikatakata vipande ukachanganya ndani ya hiyo na ukaiombea. Uiweke kwa siku 3, ifunike mali, iombee kulingana vile kitu ambao unataka kutatua. Alafu weka mahali, funika kwa siku 3. Baada ya hapo utachukua ukioga nayo kila wakati, itakusaidia kuondoa hizo manuksi, visirani na mikosi na laana. Na nafikiri kwa video yangu ingine nilizungumza namna vile utakavyojiweka itategemea utatengeneza sabuni yenye na uwezo kiasi gani. Uwezo ulio nao kiroho itategemea maarifa ulio nayo, itategemea na mwito ulioitiwa na Mungu wako na karama uliopewa. Itategemea kile kitu ambacho unatengeneza kitakuwa na uwezo aina gani ukikiombea. Na hii ndio sababu watu wengi huwa ni vizuri waelewe ya kwamba kuna watu ambao wametengwa kwa kusudi fulani. Sasa ukitaka kufanya, mimi nikitaka mambo ya agriculture siwezi kuita mhubiri. Nikitaka mambo ya agriculture natafuta mtu ambaye anafanya agriculture anakuja kutufundisha. Kama kanisani kwetu kuna watu ambao wanaitwa women empowerment, wanafanya mambo, tunafanya mambo ya kibiashara. Tunafundisha wamama kibiashara nini nini nini. Nikitaka kuweka semina hiyo na niweze kutayarisha upande wa kusave pesa na kuwekeza na kuanza biashara na nini, siwezi kuita mhubiri. Ninaita watu ambao wako upande huo. Naweza ita watu wa benki ambao wanajua mambo ya saving, wanakuja kufundisha hawa. Unaita mtu ambaye ameitiwa pande hiyo, mtu ambaye taaluma yake ni upande huo. Sasa mimi nataka nikueleze, ukitaka vizuri usione kwamba ni vibaya ati ukinipatia pesa ati kwa sababu ukinunua sabuni yangu ati sasa mimi natafuta pesa, ati mimi sasa ninauza vipawa, ati hiyo ni makosa kwa mwili wa Kristo, ati mimi sifai kwa sababu mimi ni sasa ni mhubiri, sasa mimi sifai kuwa na biashara aina hiyo. Mimi sasa mimi ni kuomba tu alafu watu wanachukua. Mimi naomba tu, hata nikitafuta nipeane watu bure. Vitabu nikiandika nipeane bure.
Hizi mafuta nikitengeneza, nikitafuta, nikidrain na kusafiri safiri hapa na pale na kuchukua mimea na nini na nini ambavyo vinafaa, niweke pamoja, nitengeneze, nitoe ndani mafuta, niyaombee, niyadedicate, nipeane bure, kwa sababu mimi ni mhubiri. Nitakaposema ununue na unipatie kitu kidogo na mimi niweke gari yangu mafuta, basi hapo nimekuwa mhubiri wa uongo kulingana na wahubiri wengi wa hapa Kenya na ulimwenguni. Wacha niwaeleze, mwili wa Kristo uko katika hatari, kwa sababu kila mhubiri sahi ako na miondoko yake. Wewe ile kitu ambao uangalie ni uchunge laini yako na Mungu, mtu asikupotoshe kutoka kwa Mungu wako. Mungu amepeana hizi vitu zote za Mungu. Wakorinto ule wa kwanza mlango ule wa 12, ukisoma mstari ule wa 4, maandiko yanasema amepeana karama mbalimbali, na Mungu ni yule, Roho ni yule yule, na huduma tofauti tofauti, na Bwana ni yule apeanaye, na pia utendaji kazi ni tofauti, lakini Mungu ni yule atendaye kazi kwa wote. Kwa hivyo hii ni maarifa ambayo utatumia mimea hii na hizo vifaa ambao nimekupatia vinauzwa supermarket, vinauzwa wapi? Haviuzwi kwa mganga mahali wala mchawi mahali, vinauzwa kwa supermarket, vinauzwa kwa duka. Unaenda tu unanunua. Ukitaka kuondoa uchafu kwa mwili, huwezi ukachukua kitu ingine ukaondoa, unachukua sabuni ya kawaida ambayo imetengenezwa kwa kusudi hilo. Sasa unaweza kuja kwangu mimi ambaye nimetengwa kwa kusudi hili, nikafanya hiyo sabuni na nikakupatia. Sasa kunilipa si mbaya, manake mimi nimetengeneza hiyo sabuni nauza. Sasa wewe unaweza nunua kwangu. Hata wale mnafanya order, kama mkifanya order inakuwa rahisi sana, kwa sababu kufanya order wakati kabla sijatengeneza, nitatengeneza nikitumia jina lako wewe ambao unaenda kutumia. Kuna wakati nimekuwa nikitengeneza sabuni ama mafuta ama bidhaa fulani, alafu ninatuma kwa watu nje, ng'ambo, Amerika, wapi, na unakuta kwamba watu wengine wanaibiwa hizo vitu, mtu anaiba. Hasa mtu anampigia, itabidi ni unitengenezee tena kwa sababu ile ingine imeibiwa na jirani yangu. Sasa ikawa ni rahisi kutengeneza mtu hiyo vitu bidhaa kwa jina la mtu, so that hata ikiibiwa hiyo haitakuwa na msaada kwa mwingine. Wewe ambao umetengeneza kwayo, wewe ndio utaitumia. Kwa hivyo nataka niwakaribishe, mnaweza kuchukua hiyo sabuni ikawasaidia visirani, laana, mikosi na vitu vingi ambavyo vinawasumbua vitaondoka. Kama umekuwa ukitafuta kazi muda mrefu, sasa itapatikana. Kama ulikuwa ukitafuta mchumba hujapata kwa muda mrefu, utapata. Sasa kama ulikuwa biashara imekwama, itaanza kwenda. Umetoa fungu la 10, umetoa masadaka, umetoa mbegu, lakini bado mambo yako pale pale. Ingia Mang Hotel tarehe 7 mpaka tarehe 10. Nitakuwa hapo kupeana maarifa na yale. Beba kitabu yako, fungua masikio vizuri, mwamini tu Mungu, alafu uone kama maisha yako yatabadilika. Asante kwa kunisikiza. Wale ambao mko pale karibu kuja rafiki, karibisha mtu. Seminar ni free. Kuona one on one, kuona na watu moja na moja, nitaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Alafu kutoka hapo semina itaendelea yenye nguvu sana na mafumbuzi mengi ya siri yanayoweza kugeuza maisha ya mtu. Kuonana mimi moja kwa moja ni bure na kuingia katika semina ni bure. Asante na Mungu wa mbingu awabariki. Karibu nyote tena, nawapenda, ndio maana nafanya haya. Kwa jina la Yesu mbarikiwe. Amina.